Kada wa CCM ambaye pia ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Dr. Hussein Mwinyi amechukua fomu ya kugombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ameeleza mengi kabisa. Tuungane na mwenzetu Amr Hamisi kwa undani wa taarifa hiyo.
Dr. Mwinyi ambaye pia ni mtoto wa rais mstaafu wa serikali ya awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi amechukua fomu hiyo katika ofisi kuu za CCM Zanzibar, huku akiomba radhi waandishi wa habari baada ya kueleza kuwa hajajiandaa kuzungumza nao kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuchukua fomu hiyo ya kugombea urais, kuiangalia na kuwafanyia kazi yaliyomo ndani yake.
Kuja kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar. Nianze kwa kukishukuru chama changu kwa demokrasia ya hali ya juu ndani ya chama inayomruhusu kila mgombea kuweza kugombea nafasi anayoitaka. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo. La pili, naomba nikuombeni radhi kwamba leo mimi sikuja kuzungumza na waandishi. Nimekuja kuchukua fomu na hiyo nimeshafanya. Kwa hivyo jukumu langu ni kurudi kutizama yale matakwa yaliyoko kwenye fomu, niweze kuijaza fomu inavyotakiwa na hatimaye niirudishe kabla ya muda kwisha.
Katika hatua nyingine, wanachama wengine wawili Mbwana Yahya Mwinyi na Omar Sheha wamechukua fomu hizo na kuzungumza na wanahabari vipaumbele vyao.
Nitaitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani inayotekelezeka, ilani iliyokava kila sehemu kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Pia la mwisho napenda nikiongea na nyinyi waandishi wa habari, nina imani kubwa na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu taifa na wajumbe zaidi wa mkutano mkuu wa taifa ambao ndio chombo cha juu cha maamuzi ya chama chetu.
Nitakapoingia serikalini nikapata ridhaa ya chama changu na wananchi wakaniteua, sasa mimi ile bandari kutokana na ile feasibility study ndio tutaijenga. Nimeeleweka eh? Sina maana kwamba hawa wenzangu hawajafanya chochote. Na mimi nilikuwemo katika hiyo study, ndio maana nasema haya na hakika kwamba haijajengwa au leo imejengwa pale Mangapwani.
ZCTV.